Hii ni Uhondo TV, jina langu ni Fadhili Komba. Karibu nikupitishe katika ukurasa wa Instagram wa Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, ambaye huyu ni mbunge wa jimbo la Dodoma mjini. Ameposti picha ikimuonesha yeye, picha ambayo ikiwa na maandishi ya chagua Anthony P Mavunde, Anthony Mavunde 2015. Kasi ya maendeleo Dodoma na mabadiliko ya uhakika. Ubunge Dodoma mjini 2015. Twende na Mavunde. Hii ni kama posters aliyoitumia mwaka 2015 akiwa anaomba ridhaa kwa wananchi wa Dodoma mjini waweze kumchagua kuwa mbunge wa jimbo la Dodoma mjini. Sasa posters hiyo ameambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi: moyo wa shukrani. Akaweka emoji ya kufunga mikono akimaanisha kushukuru na kuandika, miaka 10 iliyopita wananchi wa jimbo la Dodoma mjini walinipa heshima na dhamana kuwa mwakilishi wao. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kudumu katika nafasi kwa muda wote wa miaka 10. Ni historia kwamba jimbo la Dodoma mjini mbunge huwa harudi mara mbili, huchaguliwa kwa kipindi kimoja tu. Hii imedumu kwa miaka na miaka. Katika historia ni wabunge wawili tu ambao walifanikiwa kuchaguliwa mara mbili mfululizo kwenye nafasi ya ubunge wa jimbo la Dodoma mjini, ambao ni marehemu Jobu Malecela Lusinde na marehemu Hashim Sagafu. Namshukuru Mungu na mimi kuingia kwenye historia hii 2015 hadi mwaka 2025. Mbunge wa mwisho wa Dodoma mjini kuwa waziri kamili alikuwa ni Askofu mstaafu Simon Elia Chiwanga mwaka 1975, akihudumu kama waziri wa elimu katika serikali ya awamu ya kwanza chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Miaka 50 baadaye, na mimi nimefuata nyayo za Askofu Chiwanga kuwa waziri kamili kutoka jimbo la Dodoma mjini. Wakati maamuzi ya kuhamishia makao makuu yanafanyika mwaka 1973, sikuwa hata nimezaliwa, ila zoezi la serikali kuhamia Dodoma limefanikiwa nikiwa mbunge wa jimbo la Dodoma mjini. Maisha yangu ya kisiasa yamekuwa na historia kubwa na jimbo la Dodoma mjini, na sasa naelekea kwenye jimbo la Mtumba ambapo pia ninaamini nikipata ridhaa ya kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi kugombea nafasi ya ubunge, hakika tutakwenda kuandika historia nyingine. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu, shukrani kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli na Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Shukrani pia kwa wananchi wa Dodoma, kwa Chama cha Mapinduzi CCM, viongozi wa dini, familia na wazazi. Hivi ndivyo ambavyo alivyoandika mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde na waziri wa madini kupitia katika ukurasa wake wa Instagram.